Karibu tena. Waziri wa Kilimo nchini Mithika Linturi ametoa hakikisho kuwa changamoto ambazo zimeshuhudiwa humu nchini na wakulima hapo awali zitashughulikiwa, ikiwemo kusambaza mashine za kukausha mahindi na kuimarisha mpango wa usambazaji wa mbolea kwa wakulima kabla ya msimu wa upanzi ujao. Nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Akiongea mjini Eldoret wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa mashine tamba 100 ya kukausha mahindi, Waziri Linturi amesema kuwa mashine hizo zitawasaidia wakulima ambao wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kuanika mahindi yao kutokana na mvua inayoendelea kunyesha.
We are now flagging off dryers, mobile dryers that will get to our farmers' farms, that will get to wherever, whichever store that maize is being stored, so that farmers are able to dry their maize into the right moisture content to ensure there are no losses. The dryers that we flag off today are dryers that have capacity to dry 14 tons, 14 tons in 2 hours. So what we are saying is that there is no reason because of the current interventions why we should lose our produce, because we have put in mechanisms to manage post-harvest losses.
Waziri Linturi ameongeza kuwa mpango wa serikali ya sasa ni kuhakikisha kwamba wakulima kote nchini wanawezeshwa ili kuzalisha chakula cha kutosheleza mahitaji ya taifa.
The commitment is that mkulima ndiye kwanza sasa kwa utawala wa Mheshimiwa William Ruto, na niwaambie tena, sababu fertilizer tunaendelea, ni mzuri muendelee kuchukua fertilizer tena, sababu you have finished with the harvest. We are in the second phase of planting and top dressing in different parts of this region. So please ensure that you pick your fertilizer.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amewataka wakulima kuhakikisha kwamba wanatumia mitambo hiyo kukausha mahindi yao, kwani yatawasilishwa hadi maeneo ya mashinani.
We want to say thank you to the national government. We want to thank the president. We want to thank you, Bwana CS. Secondly, I am very sure that the issue of drying maize along the road and the open fields will come to an end, because now these are mobile dryers. We will take them to the very area that we needed, and I'm very sure our farmers will be able to use these dryers and we will have very good harvest. We want to thank you, Bwana CS, because the last time when you gave us the subsidized fertilizers, Uasin Gishu County was ranked the top, the way we distributed our fertilizers. So with our farmers here, we are ready again for the subsidized fertilizers. We will distribute the way we did last time.
Kauli yake imeungwa mkono na gavana wa Nandi Stephen Sang ambaye anasema kwamba kwa sasa wakulima hawatapata wakati mgumu wa kuanika mahindi yao na kuwataka kuhakikisha wananufaika na mbolea ya bei nafuu inayosambazwa na serikali ya kitaifa.
Kama umekuwa ukitumia gunia 5 ya fertilizer kwa shamba yako, kwa sababu bei imekuja chini, tumia sasa gunia 10. Si ati kureduce utumie ile ilikuwa unatumia. Tayari serikali imekulipia a subsidy, a huge subsidy of about 4,000 kwa hiyo bag moja ya fertilizer. Can you use the same amount of money you are using to buy fertilizer uweke kwa mahindi yako ili uweze ku increase production? Kwa sababu ukitumia double the number of bags of fertilizer you have been using, ile mahindi utapata wakati wewe utavuna itakuwa ni mingi zaidi.
Kwa muda mrefu wakulima kutoka kaunti za kaskazini mwa bonde la Ufa wamekuwa wakilalamikia kupata hasara kutokana na mazao yao kuharibika na mvua inayonyesha maeneo hayo wakati wa mavuno.
Ile umekuwa ukikosa kutumia CAN, hakikisha ya kwamba umetumia CAN ili production ya mahindi yako kwa shamba moja isikuwe bag ile average. Hapa Nandi average yetu ni karibu 15 bags per acre. Tunataka tusukume hiyo mpaka ifike 30 bags per acre ili mkulima aweze kupata faida ya kisawasawa.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.